Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito kwa Umoja wa Mataifa kutembelea eneo la shambulizi la kombora kwenye jumba la maduka katika mji wa Kremenchuk. Zelensky ametoa wito huo alipokuwa akilihutubia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Jumanne. Akizungumza kwa njia ya video kutoka Kiev na akiwa amevalia shati la rangi ya kijani kibichi, kiongozi huyo wa Ukraine pia alitoa wito kwa wajumbe wa baraza hilo, ikiwa ni pamoja na Urusi, kunyamaza kwa dakika moja ili kuwaombea wale waliouawa katika vita hadi sasa. Na aliuliza Umoja wa Mataifa kufafanua kisheria neno taifa la kigaidi, akisema kwamba uvamizi wa Moscow katika nchi yake mnamo Februari 24 unaonyesha umuhimu wa haraka kuiweka kwa kweli katika ngazi ya Umoja wa Mataifa na kuadhibu nchi yoyote ya kigaidi. Zelensky alizungumza katika kikao cha dharura cha Baraza la Usalama baada ya shambulio lililofanywa na Urusi katika eneo la maduka lenye msongamano mkubwa wa watu huko Kremenchuk. Mbali na watu 18 waliothibitishwa kufariki, makumi ya wengine walijeruhiwa na wengine bado hawajulikani walipo.
Просто вышла на кухню и только
Nilienda jikoni na mara niliporudi nikasikia kishindo.
вылетает. И я не знаю, как я просто.
Miwani yote iliruka nje. Sijui niliwezaje kuficha uso wangu kwa mkono wangu.
Вот и все, как бы. Вот это я смотрю, Амстор просто.
Moto ulikuwa unawaka. Nilikuwa na wasiwasi. Kaka yangu alifika haraka nyumbani kwangu. Tukachukua pesa na kuondoka.
Собрали вещи и просто убежали.
Niliacha kila kitu.
Ну, все просто как спичка, сразу все
Kila kitu kiliungua, kila kitu kabisa, kama cheche.
от боли. И
Nilisikia watu wakipiga kelele. Sijui jinsi ya kuelezea. Ilinishtua, ilikuwa ya kutisha.
ну, это ужас.
Jeshi la Urusi lilidai kuwa lilipiga ghala la silaha lililo karibu na mlipuko huo uliosababisha moto katika kituo hicho cha ununuzi ambacho kulingana na Moscow hakikufanya kazi wakati huo.
Это ужас, это не передать словами.
Inatisha zaidi ya maneno. Ni watu wangapi walikuwa pale? Saa ya kukimbilia watu walikuwa wakirudi kutoka kazini.
Очень много было людей. Это было просто целенаправленно.
Maduka mengi, kulikuwa na watu wengi kila mahali.
Жилые дома, торговый центр и футбольное поле.
Majengo ya makazi, kituo cha ununuzi na uwanja wa mpira. Hakuna miundombinu ya kijeshi. Duka lilikuwa wazi kila wakati, lilifungwa
Времени. Прошло только 10 минут.
wakati wa kengele, lakini dakika 10 tu zilipita. Watu hawakuwa na wakati wa kuondoka. Ikiwa watu walitoka tu, wageni walifanya hivyo, wauzaji walibaki kwenye kazi zao. Naibu balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa alirudia madai hayo kwenye Baraza la Usalama na kulalamika kuhusu kuonekana kwa Zelensky, akisema kwamba Umoja wa Mataifa haupaswi kugeuzwa kuwa jukwaa la kampeni ya mbali ya PR kwa Rais Zelensky ili kupata silaha zaidi kutoka NATO. Kabla ya Zelensky kuzungumza na naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa katika masuala ya kisiasa na kujenga amani, Rosemary DiCarlo, aliliambia Baraza la Usalama kwamba Umoja wa Mataifa sasa umerekodi zaidi ya vifo vya raia 10,600 nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na vifo 4731. Zelensky alihutubia Baraza la Usalama mara ya mwisho tarehe 5 Aprili kabla ya kikao hicho cha dharura. Ufaransa, Ireland, Norway, Uingereza, Marekani na Albania pamoja na ubalozi wa Ukraine walitoa taarifa ya pamoja ambapo walisema wanalaani vikali mashambulio ya makombora ya Urusi kwenye ardhi ya Ukraine yakilenga maeneo ya makazi ya miundombinu ya kiraia yaliyofanyika Juni 25 hadi 27 mwaka huu. Hiyo ni pamoja na mgomo kwenye jumba la maduka ambalo wameliita mashambulizi ya wazi dhidi ya raia, Urusi kusitisha mapigano mara moja na kujiondoa kutoka Ukraine. Asia Gamba, Mwanzo TV.